Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika mkate. Huu mkate tunaweza kusema ni kama skonzi tu. Kwenye bakuli la kukandia weka unga, sukari, hamira, chumvi na mayai. Kisha weka cream ya maziwa na maziwa kiasi. Kisha weka hicho kifaa cha kukandia au kama unatumia mkono kanda kawaida. Nitachanganya donge langu kwa spidi ndogo mpaka nipate donge. Nitachanganya kwa muda wa dakika 3, kisha nitaweka bata laini. Ukishaweka bata au mafuta unayotumia, changanya kwa muda wa dakika 7 kwa spidi ya wastani. Kisha zima, weka kwenye bakuli ulilopaka mafuta. Funika, acha kwa muda wa dakika 30 mpaka lisali moja. Muda wako ukipita au unga wako ukiongezeka ukubwa, kanda, toa hewa. Nyunyizia unga sehemu unayokandia, weka donge lako, kanda vizuri. Kisha kata madonge madogo madogo. Hapa ndo tunatengeneza ukubwa wa skonzi zetu au mikate yetu. Nyunyizia unga kiasi, weka donge moja, sukuma kama video inavyoonyesha. Chukua kisu, kata, au hiyo lola ya pizza kata. Kisha anza kukunja kama video inavyoonyesha. Kisha weka kwenye chombo chako cha kuokea. Funika, acha kwa muda dakika 40, mikate yako iumuke. Muda wako ukipita, paka maziwa juu. Unaweza ukapaka kitu chochote unachopenda, wengine wanapaka mayai, ni wewe tu na uamuzi wako. Kisha weka kwenye oven uliokwisha iwasha kwa nyuzi joto 160 kwa muda wa dakika 30. Naomba nikumbushe, moto wa oven unatofautiana. Yako inaweza ikawa na moto mkali au inaweza ikawa na moto mdogo, kwa hiyo oven zinatofautiana. Mkate wetu tumeshautoa, tunaugeuza hapo. Nitatoa hiyo karatasi baking sheet, kisha nitakuonyesha ndani ulivyo. Yaani mkate umeiva kama sponge. Hebu angalia mkate ulivyo mlaini. Huna haja ya kununua vitafunio, unaweza ukaandaa mwenyewe nyumbani. Na pia unaweza ukakanda kwa mkono bila mashine na ukapata mkate mzuri sana. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe. Asante sana.